Mheshimiwa Rais amesema alipokuwa akiweka jiwe la msingi la ujenzi wa kituo cha kufua umeme cha Kinyerezi 2 jijini Dar es Salaam, ambapo amesema Tanzania imechezewa cha kutosha na sasa kilichobaki ni kazi tu.
Katika siku za usoni muachane na miradi ya kukodisha mitambo ya umeme. Ni matumaini yangu sitasikia tena mnaleta mapendekezo kwamba tunataka kuongeza mkataba huu au tunataka kukodi mtambo huu. Swala la kukodi life kabisa, likafe, likazimie na likaregee huko huko. Sasa tuwe na mawazo ya kujenga mitambo yetu.
Akitoa maelezo ya mradi huo, mkurugenzi mtendaji wa Tanesco Mhandisi Felchesmi Mramba amesema mradi huo utagharimu dola za Kimarekani milioni 344 na utakamilika ndani ya miezi 28.
Mradi huu utakuwa na jumla ya mitambo 6 aina ya Hitachi itakayofua kiasi cha megawati 160 zitakazotokana na gesi na mitambo miwili ya mvuke itakayoongeza megawati 80, hivyo kufanya kituo hiki cha Kinyerezi kuzalisha jumla ya megawati 240.
Naye balozi wa Japani hapa nchini, ambao ndio wafadhili wakubwa wa mradi huo, amesema ujenzi wa mtambo huo ni mwendelezo wa miradi mingi na mizuri baina ya Tanzania na nchi yake.
Ningependa pia kusisitiza kwamba mradi wa Kinyerezi 2 ni ishara ya miradi ya biashara binafsi kati ya Japani na Tanzania, wakiwemo wafanyakazi wa Tanzania 500 kwa siku na zaidi ya makampuni 10 ya Kitanzania.
Baadhi ya wananchi waliojitokeza kushuhudia uwekwaji wa jiwe hilo wamempongeza Rais Magufuli kwa hatua hiyo, huku baadhi ya wananchi wakionyesha shauku kubwa ya kutaka kusalimiana naye, hatua ambayo iligonga mwamba kutokana na walinzi wake kuimarisha ulinzi.
Kwa kweli mimi nashukuru kwa sababu toka ianze yeye ndo kwanza anaanza kunyosha kutokana na hapa Kinyerezi, na katufikia kwa kweli, akasema sijali ukabila wala kidini wala kwenye vyama wala nini.
Ni mchoro ambao unaonyesha namna gani mradi huu wa Kinyerezi 2 ambao utatoa umeme wa megawatts 240 ambavyo utakavyokuwa, ambapo Mheshimiwa Rais amepata nafasi ya kuweka jiwe la msingi, na inaelezwa kwamba kukamilika kwa mradi huu kutasaidia kwa kiasi kikubwa kuondoa tatizo la umeme nchini na hasa jijini Dar es Salaam. Nikiripoti kutoka Kinyerezi jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.